Tumesafiri kilomita nyingi sana kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi kuhakikisha kwamba tunaleta huu mzigo hapa.
Sijaamini ushindi wangu.
Ulivyopata ushindi huu unajisikiaje?
Nimefurahi sana.
Kwa sababu siku zote huwa namuona anacheza, nikasema inawezekana kweli kwa Tanzania ukashinda gari.
Kula tano kwanza. pmbet.co.tz ni mchezo gani pendwa ulikuwa unapendelea kucheza?
Mimi huwa napenda sana kucheza Sun of Egypt 4. Mimi nawaambia wadau waamini haya mambo yapo.
Cha msingi ingia kupitia pmbet.co.tz.
Ambao wataenda kusimama kwenye mchezo kuongoza dabi imetoka, si ndio? Timu nzima ya match officials jana imetolewa, kuanzia atakayesimamia, kuanzia referee wa mchezo wa kati kwa mpaka wa pembeni, wote majina yametolewa. Ukiondoa match commissioner peke yake ndio Mtanzania, lakini wengine wote wanaosalia ni kutoka mataifa mengine. Referees wakitokea upande wakitokea Egypt, lakini referee assessor yeye akitokea Somalia. Mabadiliko makubwa sana kwa safari hii tumeenda kuyaona kuelekea Kariakoo Derby. Finali ya ligi kuu ya Tanzania inaenda kuchezeshwa na mareferee kutoka Egypt, kutoka Misri. Tunaenda kuwashuhudia kwa majina. Wakati yupo Amin Mohamed, lakini assistant referee wa kwanza ni Mahmoud Ahmed, msaidizi wa pili ni Samir Gamal na fourth official ni Ahmed Mahrous. Hawa wote kutokea Misri. Na gazeti ya Mwanaspoti na yenyewe pia wameandika kuhusiana na hili. Wamesema refa wa dabi umeme. Refa wa dabi umeme tuta. Umeme tuta maana yake nini?
Ana zaidi ya kadi 800 za njano.
Hata kama siara huo.
Yaani huyu bwana kuna ile wanasema kosa moja goli, si ndio? Basi huyu mwamuzi ndo miongoni mwa hao watu ambao
Yaani kuweka tuta kwake ni kitu cha kawaida.
yes, ukiangalia kwenye upande wa record amefanikiwa kuchezesha jumla ya michezo 239, si ndio?
Okay.
Ametoa kadi za njano 825 na ametoa jumla ya kadi nyekundu 47. Yes.
Nilikuwa naogopa hapo ikifika kwenye 100 ndo ni yaani 47. Okay. Si hapa kwenye michezo 200 na ngapi?
243.
243.
No, 200, 239.
239.
Yes.
Alafu katoa 47 nyekundu.
Yeah.
Okay. Kadi za njano 800. Okay. Ni mara 4 ya michezo aliyoichezesha.
Sure.
I say.
Lakini kwenye upande wa record ashaye kuchezesha pia mechi za mwisho za Simba na Yanga za michuano ya kimataifa. Ashaye kuchezesha mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns iliyofanyika hapa Dar es Salaam ile ya bila bila, lakini ashaye kuchezesha pia mechi ya kati ya Horoya dhidi ya Simba ambayo ilikuwa kule nchini Guinea.
Okay.
Yes, kwa hiyo kwa maana anazijua walau kwa uchache Simba na Yanga.
Kama ni attitude, kama ni nguvu alionayo anafahamu.
Yes, anaelewa.
Energy, the vibe ambayo wako nayo wakiwa uwanjani anafahamu za timu zote mbili.
Yes.
Okay. Nini ambacho kinaenda kupatikana Ray kwa timu kama dabi, kwa mechi kama ya dabi kusimamiwa na referees wa kigeni?
Nafikiri tunatafuta utofauti kutoka kwa waamuzi wetu ambao wamekuwa wakichezesha ligi msimu huu. Of course, moja kati ya misimu ambayo imekuwa na a lot of complaints kuhusiana na waamuzi basi ni msimu huu. Kumekuwa na adhabu zimekuwa zikitolewa mbalimbali, lakini wapo ambao wamepona kwenye hizo adhabu, lakini hii inatudhihirishia kwamba bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa waamuzi wetu ili waweze kuwa moja kati ya waamuzi bora, kwa sababu hii ni mechi ambayo ndo climax ya ligi kuu, na kwenye climax pale utahitaji kuwa na watu bora ambao wanahitaji kuchezesha mechi hiyo. Lakini kama wameopt sasa, shirikisho kama shirikisho limeopt kwenda kutafuta waamuzi wengine na sio wazawa, ina maana hii ni statement kwao kwamba okay, nyewe ni waamuzi wetu ambao tupo nanyi kwenye ligi, lakini hamjafikia level fulani ya kitu ambacho tunakitaka, yani bado mpo kwenye learning process. Mkifikia huku tutaendelea kuwapa hizo mechi, na nafikiri hii imechangiwa pia na hizi complaint ambazo nimezungumza msimu, lakini kuna hizi Juma atakuja kugusia hapo, sijui kuhusiana na kozi, lakini mimi binafsi naamini hata ukiachana na kozi, naamini bado kulikuwa kuna mitikasi mingi sana ambayo ilikuwa inaendelea, ambayo ilikuwa inamfanya almost kila mwamuzi ambaye angepewa hii mechi except Arajiga, watu wange question kwa nini amepewa, Kwa sababu ukiwalifaa waamuzi wengi nyuma tu kwenye huu msimu tayari washafanya mistakes. Na wapo waamuzi ambao walikuwa wanatarajiwa kwenda wa kutumainiwa akina El Sasi, lakini bado nao walienda wakafanya mistake. Kwa hiyo nafikiri tunaenda kupata utofauti na tunaenda kupata daraja la juu kabisa. Huyo Amin Omar Mohamed sijui ashai kuchezesha hadi World Cup ya under 17 Brazil. Lakini pia ni mwamuzi ambaye ameshaanza, yani ameanza kazi ya uamuzi kuchezesha ligi kuu ya Egypt mwaka 2013. You can see ambayo experience yuko na vast of experience kwenye mechi za ligi kuu ya Egypt, lakini pia ameshaenda kushiriki kuchezesha tournament mbalimbali kama hiyo nilivyosema World Cup ya under 17 mwaka 2019, lakini pia ashai kuchezesha hadi michuano ya Champions League, shirikisho ameshachezesha. Kwa hiyo ni mwamuzi ambaye ana experience ya kutosha, lakini pia ni very calm kwenye maamuzi yake, na ni mwamuzi ambaye hawezi ku appreciate nonsense. Sio yule ambaye utafanya mistake ya ovyo ataenda atakulinda. Kuna mechi hapa ilichezwa, alikuwa Simba alishinda 1-0, alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma. Alikuwa kila mwamuzi akipiga filimbi yeye anachukua mpira na butua nje. Anachukua mpira na butua nje kama mara tatu hivi. Of which kwa mwamuzi angekuwa ni mwamuzi ambaye yuko kweli very ana standard zake kweli kweli, anaenda na kuwekea kadi pale. Lakini kwa vile waamuzi wetu kuna namna fulani ni kama wanaonekana wanasema okay, this is Simba bana, this is Yanga. Kuna namna fulani wanataka kama wanaonekana na favor hivi vilabu vikubwa, na ndio maana naamini shirikisho limeona okay, ngoja tukalete mwamuzi ambaye atakuja kutupa kitu cha tofauti, ambaye inawezekana hakuna conflict of interest, ambaye inawezekana asiwe shabiki wa hizi timu, kwa sababu wewe no Justa utazunguka utafanya nini, lakini huwezi ukakimbia Simba na Yanga Tanzania. Yaani utajisema mimi sijui Azam mimi nini, lakini deep down you know ni timu gani. Kwa hiyo nafikiri pia tunaenda kuavoid ile conflict of interest, lakini pia ile kuogopa. Kuna mtu anaweza kawa hana conflict of interest na hizi timu, lakini ile kuogopa tu kwamba hey, niweke hii kadi nyekundu mapema hivi dabi. Kuna namna fulani, kuna ile pressure kama unakopo na yeye, yani kujuana, huyu Ngoma huyu, huyu Fabrice Luamba huyu, Aucho huyu, mimi nimpe kadi.
Kujuana ile.
Kuna namna
Ngoma na Fabrice Luamba tofauti eh?
Fabrice Luamba Ngoma.
Sawa.
Lakini pia unaweza kusema huyu Aucho huyu, kwa nini nimpe kadi nyekundu this early? Lakini ukikutana na mwamuzi mwenye standard kama huyo Amir, nafikiri yeye kitu hicho hatojali na ataweka kadi pale ambapo anastahili. Lakini hii inafikirisha kwamba je, waamuzi wetu future yao ikoje? Je, sasa hivi itafika muda tutaanza kuconsider kama wenzetu kwamba okay, sasa hivi kutokana na yale ambayo tumeona kwenye ligi yetu inatosha, tuanze kutumia waamuzi kutoka nje, kwa sababu inakera sana kuona maamuzi ya waamuzi wetu. Yaani kuna muda unauliza kwamba
Lakini how frequently dabi hizi, ukiangalia dabi za mataifa mengine, huwa zinatumia waamuzi kutoka kwenye mataifa tofauti tofauti.
it's not that frequent, lakini hapo mataifa ambayo yana opt kabisa kutumia wacheza marefa ambao sio wao. Lakini pia nakukumbusha hata mchezo ambao ulikuwa unacheza ni Al Ahly dhidi ya nani huo ambao ukafanya apewe point 3 mpinzani wake ni Zamalek. Ni Zamalek.
Zamalek, yes.
Ambao
Wanataka waamuzi kutoka nje.
Walitaka waamuzi kutoka nje, ambapo hadi waziri wa michezo akaambia jamani, waamuzi kutoka nje watafika kesho.
Ahly ndo walikuwa wana demand.
Lakini Zamalek wao wakasimamia msimamo wao na mechi wakaenda uwanjani wakapewa alama 3. Kwa hiyo sio cha kwanza kufanyika Tanzania kwamba dabi kuchezeshwa na waamuzi kutoka nje. Kwa nini inachezeshwa na waamuzi kutoka nje? Ni kutokana na ile taswira ya mchezo, lakini pia mdhani kwamba okay, hii ndo final game, hii ndo mechi ambayo haihitaji watu kukosea kosea. Lakini hii haimaanishi kwamba Amir hatokosea. Inawezekana akakosea, lakini kuna yale makosa ambayo ukiangalia anafikirisha. Of which waamuzi wetu wengi kuna makosa ambayo wanafanya anafikirisha.
Na pengine itaondoa hata ile ya kwamba hata kama mtu akikosea itaondoa ile kwamba ana ufeva upande fulani.
Na yani kuna na ubaya kwa mashabiki wetu wa Tanzania, kila refa ashampa timu yake. Na inawezekana hata huyo refa hayuko hiyo timu.
Yeah.
Utasikia fulani au Simba huyu, fulani au Yanga huyu, au akichezesha Arajiga sijui Yanga inafanyeje, au akichezesha El Sasi sijui Simba inafanyeje. Kuna namna fulani tayari tumeshaanza kuwatengenezea pressure wale waamuzi kiasi kwamba tunaharibu ule ufanisi ambao wanakuwa nao kwenye pitch. Kuna muda naye anataka kuapprove kwamba okay, mimi sio Simba ama mimi sio Yanga. Kwa hiyo kuna namna atataka kukaa in a neutral ground, lakini akaharibu kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo nafikiri mimi ni kitu kizuri ambacho kimefanyika, lakini sio kizuri kwa future ya waamuzi wetu kwamba wanatakiwa wajitathmini.
Kwa maana hiyo sasa, tukikubaliana kwamba sio nzuri kwa future ya waamuzi wetu, uamuzi huu usingefanyika, Juma.
Mi nadhani ni uamuzi sahihi kwa sababu tukubaliane kweli tuna changamoto ya waamuzi katika upande wa nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia katika misimu miwili mitatu ya hivi karibuni, mwamuzi pekee ambaye tumekuwa tunajinasibu naye kama ni mwamuzi bora amesalia kuwa ni Ahmed Arajiga, si ndio? Lakini akiwa na baadhi ya wasaidizi wake, lakini mmoja wapo ni Frank Komba. Ukiangalia kwa asilimia kubwa kwa msimu huu, mechi ya kwanza alipewa mwamuzi Ramadhani Kayoko ambaye alikuja akaharibu na alikutana pia na ban, nadhani ilikuwa ni miezi mitatu. Lakini hapa karibuni pia tumekuja.